Yes, karibu kwenye kipyenga cha mwisho maalum kabisa kwa ajili ya kujikumbusha, kueleweshana, kukumbushana kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Kumbuka tu ndani ya kipenga cha mwisho hatufanyi uchambuzi, je, kipa kafungwaje, sijui mshambuliaji kafungaje. Tunaangalia hapa, je, mshambuliaji wakati anafunga alikuwa katika eneo sahihi? Je, maamuzi yaliyofanyika yalikuwa sahihi? Hiyo ndiyo kazi maalum ya kipenga cha mwisho. Na leo kama kawaida tuko na Osman Kazi, na nikwambie tu kwa muda mrefu sikuwepo kwenye kipenga cha mwisho na nimerudi na jina jipya la Osman Kazi. Kuanzia leo aka yako itakuwa ni VAR.
Ati?
Imepita hiyo VAR
Video assistant referee.
ndio itakuwa jina lako. Bana, mambo vipi lakini?
Hiyo imetoka wapi bwana?
Mimi mwenyewe tu.
Ila Ahmed, hujatutendea haki.
Wakina nani? Kabla
Nani wapenzi wa kipenga cha mwisho hujawatendea haki.
kwa sababu gani?
Huku waaga kwamba bwana jamani sitokuwepo mimi kwenye show kwa kipindi cha wiki mbili tatu. Waombe radhi.
Nitawaga siku nyingine, safari bado zipo. Cha msingi ni kwamba jezi yangu hujanipa kipenga.
Sasa nakupa wapi wakati wewe haukuwepo?
Umetengeneza lakini
Na kuahidi kukukabidhi wiki ijayo, usisafiri.
wiki ijayo. Nisafiri. Basi bora usinipe jezi tu. Bwana, karibu. Leo tunakwenda kuangalia matukio kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara pamoja na ile mechi ya kimataifa ambayo iliwahusu wananchi Yanga dhidi ya Pyramids. Matukio ni mengi kweli kweli, na hapa tukiangalia round ya 7 na round ya 8. Kumbuka ligi kuu kwa sasa iko round ya 9. Hii maana yake ni kwamba round ya 9 tutaiangalia wiki inayofuata. Na moja kwa moja tuanze show yetu kwa kuangalia mechi kati ya Coastal Union na Mwadui. Tuangalie goli la pili la Coastal Union lilikuwaje? VAR.
Haya bwana. Ipo hivi Ahmed. Leo kuna kitu kimoja nataka tukielewe. Referee anapojiandaa kwenda kwenye mechi, kuna vitu vingi anavyovitizama.
Ndio.
Kwanza anajiandaa kwamba bwana, mimi naenda kuchezesha mechi A versus B. Unajua mechi A versus B ni tofauti na mechi Y versus Z, ni tofauti na mechi kati ya M na N.
B.
Zote hizi zinakuwa na impact tofauti. Sasa mechi hii ya Coast versus Mwadui, tunajua Coast wako katika average performance.
Mwadui.
Mwadui hawakuwa katika performance nzuri. Kama unavyokumbuka walishinda mechi ya kwanza tu dhidi ya nani, dhidi ya kama sikosei walicheza na Mwadui mechi ya ufunguzi, ilikuwa ni mechi ya ufunguzi ambayo walishinda dhidi ya Singida United. Yeah, ilikuwa dhidi ya Singida United. Halafu mechi zingine wameenda wakitoa draw kabla ya mechi hii hapa. Sasa referee katika mechi kama hii hatujui alikuwa amejiandaa vipi na kuweza alijiandaa vipi kwenda kukabiliana na hii mechi.
Na mechi. Sawa.
Uzuri mmoja, referee aliyechezesha mechi kati ya Coast na Mwadui, Heri Sasi, ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA.
Ndio. Ndio.
Naomba umark hiyo point.
Sawa.
Mbele ya safari kuna kitu nitakuja kuigusia ambayo ilitokea kwenye mechi kati ya Mbeya City na Mbao.
Okay.
Sawa, ambayo pia ilichezeshwa na mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Kwa nini nasisitiza hawa waamuzi wawili beji ya FIFA? Kozi wanazohudhuria ni sawa, maandalizi yao yanakuwa sawa, lakini implementation ya mechi mbili, Coast Mwadui, Mbao Mbeya City, ni vitu ambavyo kila mmoja anajiandaa kivyake. Sasa naomba tuitizame hii goli la pili.
Okay.
Wachezaji wa Mwadui wakiongozwa na captain na goalkeeper walienda kumbishia, kupinga maamuzi yaliyotolewa na Heri Sasi kwamba Kulikuwa na foul.
Ndio. Okay.
Sasa naomba tuangalie, unaona hii hapa. Captain anasema kipa alivyoenda kudaka mpira, au sivyo?
Katingishwa, kachezeshwa, kachezewa.
Yeah. Sasa kweli kuna kitu kama hicho? Naomba tuangalie hapa sasa. Hapo umeona? Tutizame vizuri hapa. Umeona goalkeeper aliporuka kucheza mpira.
Ndio.
Kwanza tutizame, ilikuwa ni ndani ya
A box.
goal area. Hii sita, maarufu sita, inaitwa goal area.
Goal area. Eneo la goli.
Halafu hii kubwa 18 ni penalty area.
Okay.
Ndani ya goal area goalkeeper ameruka kukamata mpira. Je, amefanyikiwa kukamata huo mpira?
Sawa sawa.
Umeona? Yaani alishakuwa katika grip ya kukamata mpira, ila ameguswa kwa mkono na mchezaji wa Coastal Union.
Okay.
Sawa. Sasa impact ya ule mkono, huu mkono
Ah, kweli kweli.
unaona hapa kuna mkono upo hapa, au sivyo?
Nauona na mimi. Nauona na mimi mkono.
Umeona huo mkono unamdistract goalkeeper. Ndio maana walienda kudai kwamba goalkeeper aliguswa kwa mkono na akapoteza balance ya mpira, au sivyo? Sasa kama amepoteza balance kutokana na mkono, je, is it a foul or not a foul?
Fall.
Kwa sababu mkono umetumika pale.
Okay.
Kumbuka goli la Mbwana Samatta dhidi ya Liverpool lilikataliwa kwa sababu Mbwana Samatta alimwekea mkono
Liverpool. Tumia mkono. Jimmy Carragher.
Jimmy Carragher akashindwa kwenda juu.
Sio Jimmy Carragher. Nilikuwa nakuongeza kingi. Haya.
Ilikuwa Jimmy Carragher
Jimmy Carragher shastaafu.
alisa, oya, mbona tunachoreshana? Umesikia?
Sawa, ndio.
So mkono hapa ulipotumika, au sivyo? Mkono ulipotumika ulimpotezea timing goalkeeper.
Goalkeeper.
So it was supposed to be a foul kuelekea lango la,
Na hilo eneo goalkeeper hapaswi kuguswa kabisa.
hatakiwi kubugudhiwa katika process yake ya yani forward anaweza akaruka naye, ana haki ya kuruka naye, lakini asitumie mkono wala mguu kumuondoa.
Kamata mpira. Ndio.
Sasa hapa mkono umetumika, sawa?
Aha.
Kama mkono umetumika,
Hebu play tena tujiridhishe. Hiyo ilipigwa.
yeah, ni sahihi, ni sahihi kweli, mkono ulitumika hapa,
Ni kweli. Ingawa sasa kuna kitu napata mashaka kidogo. Ngoja tuone. Okay. Yani kweli alimsukuma very technique.
mkono umetumika, yeah. Na nimekuambia, nimechukua mfano wa Hery Sasii, sawa, halafu tutaangalia.
Alimsukuma. Kama alimkandamiza hivi, kuna kitu amefanya, lakini all in all ni kama amefanya madhambi.
Mimi nachotizama, mkono umetumika hujatumika?
Ametumika.
Mkono umetumika, hence it was supposed to be a foul, sawa?
Umetumika. Sawa. Kwa hiyo hapo ndugu yetu Hery Sasii amepuyanga.
No, Ahmed, naomba niweke hii kitu vizuri, unasikia? Nimeanza kusema kwamba implementation Hery Sasii inawezekana hapa aliona kwamba impact ya mkono.
Ndio.
Mind you, sisi hapa tuna replay, Sheikh.
Ndio.
Kwenye mechi pale hamna replay.
Ni kweli.
VAR pale haipo, ipo kwenye kipenga cha mwisho VAR, au sivyo?
Na wewe ndo VAR mwenyewe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hajapuyanga,
Ameteleza.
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 Wewe unasema ameteleza, mimi nasema amepuyanga. Kila mtu na msamo wake, kabaki hivyo. Tukatazame mechi nyingine kati ya Mbao na Mbeya City. Bonge moja la mechi hili, na hapa tuangalie penalti ambayo Mbao wanasema wamedhulumiwa. Katikati nani huyo?
Hapa katikati yupo Martin Sanya.
Martin Sanya kutoka Morogoro. Mtu huyo?
Haya. Mbao walinyimwa penalty au walipewa? Angalia impact ya mkono.
Okay.
Very light impact, lakini alikuwa kwenye motion.
Ndio.
Akamgusa kidogo tu kwa mkono. Penalty with a yellow card.
Okay.
Very right decision.
Maamuzi sahihi.
Sahihi kabisa. Angalia jinsi, yani ukimwekea tu mkono ambaye ikamdistract mchezaji ambaye yuko kwenye eneo ya kumiliki.
Lakini mkono mbona mimi sijauona hebu? Aha. Hiyo. Hiyo. Mkono sijauona.
Subiri kidogo Sheikh. Huu hapa mkono. Hapa. Angalia.
Hapana, hamna mkono kazi. Hamna mkono. Hamna mkono. Endelea kutafuta.
Hebu.
Pap, pap.
Hapa, hapa. Hapa katika kupandisha ndio mkono hapa ulipotumika.
Hiyo ngoja ngoja ngoja. Sasa unataka akimbieje mtu? Mkono upo kwenye natural position.
No, no, no. Uko kwenye natural position lakini sawa.
Of course lazima utakimbia hivi.
Sasa hapa swali linakuja. Nani alikuwa kwenye eneo ya kucheza huu mpira? Nani alikuwa na advantage?
Mchezaji wa Mbao
Mkono umemdistract, haujamdistract?
umemdistract.
That's it.
Lakini ilikuwa nakimbia, yani sasa angekimbiaje kama Masai?
Yes. Yes, hawezi. Alitakiwa kumwepuka. Sio lazima amkimbilie mgongoni. Sawa.
Sasa unamwepukaje mtu aenda kufunga, unamwepukaje?
Wanariadha, wewe unamfuata mtu, unamfuata mpira.
Namfuata mtu mwenye mpira.
Unamfuata mtu, unafuata mpira.
Na ufuata mpira lakini mbele yake kuna block.
Kama unafuata mpira, kuna mtu unatakiwa umkwepe huyo mtu, ufuate mpira. Sawa?
Okay.
Ongeza speed yako ya kukimbia, go and play the ball. Sawa?
Bila kumdisturb yule mtu.
Yes.
Sawa? Nimekuelewa.
Umenielewa Sheikh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mkono hapa ndipo kwa nini ameonyeshwa yellow card?
Sasa
Kwa sababu hakuwa makini na usalama wa mwenzake.
Sawa.
Sawa.
Hebu iachie video tu. Hiyo. Okay. Sasa Martin Sanya alionaje mkono kwa nyuma?
Movement. Njoo, njoo hapa.
Sanya uko nyuma.
Tuseme sawa, yuko nyuma.
Mimi mshambuliaji wa Mbao, wewe Mbeya City.
Au sio? Yeah.
Unanisukuma maamuzi
Hapa. Sawa. Movement yako wewe umetoka wapi?
huko.
Umetoka huku. Mkono wangu hapa unaonekana hauonekani?
Unaonekana. Unaonekana.
Martin anauona haoni?
Anauona.
Haya, katiza hapa mbele yangu. Sawa.
Okay.
Alafu unakwenda chini. Movement ya mkono wangu utaonekana tu kwamba ndio ulio.
Aha. Uliosukuma. Kazi nzuri kwake Martin Sanya kutoka Morogoro.
Sawa Sheikh.
Kazi nzuri ambayo ameifanya hapo akitoa penati halali kabisa kwa vijana hawa wa Mbao. Bado tunautazama mchezo huo, tuangalie goli la pili la Mbeya City ambapo walilipata dakika za lala salama.
Imezua gumzo kubwa sana hii goli.
Watu wanasemaje? Nipata.
Umepata nini hapa mpaka dakika hii?
Kwanza kule line 2 alikuwa amenyoosha kibendera muda mrefu. Nadhani aliona itakuwa ni offside kama sikosei. Muda mrefu kibendera kipo juu. Sanya hakumuona msaidizi wake anaashiria nini. Baadaye ikaja ikazalika hiyo faulo hapo ambayo na yenyewe sasa ukija kuiangalia kiundani sidhani kama kuna faulo. Twende
Faul ipo. Faul ipo.
Faulo ipo?
Lakini kacheza nani hiyo foul?
Ehe, swali zuri.
Ndio tutakapokuja hapo. Sasa Ahmed, hii ni darasa moja kubwa sana hii.
Sawa.
Tumtizame assistant referee.
Yuko juu.
Ha?
Amenyosha kibendera juu.
Imetokea nini hapo? Kwa nini kanyosha kibendera? Tuangalie.
Hiyo nadhani ilikuwa ni offside.
Yes.
Ilikuwa ni offside.
Kwa nini unamwona? Tuanze kuwapa namba zao eh? Mbeya City tunawapa rangi gani? Blue. No, blue itaenda nani hii?
No, blue hapa Mbao.
Kwa hiyo au nyeusi.
Wape nyeusi.
Haya.
Tutaambia siku nyingine watengeneze za zambarau.
Huyu hapa. Namba 1. Sawa? Wa Mbeya City, I mean wa Mbao liko vizuri.
Vizuri.
Alafu tunakuja kwenye namba 1 Mbeya City, alafu namba 1 Mbao. Kwa hapa tu huu mpira ulipotoka inasadikika kutokana na movement ambayo video tutaiona, mchezaji wa Mbeya City alikuwa mbele. So there was an offside.
Ndio.
Sawa, tuseme there was an offside.
Kulikuwa na offside.
Sawa. Assistant referee amenyanyua bendera kuhukumu offside. But Martin Sanya bendera hajaiona. You know why hakuiona?
Amempa mgongo.
Amempa mgongo. Kwa hiyo kumpa mgongo hakuweza kuona assistant referee kanyanyua bendera, kwa sababu kama angeona ile bendera obviously angesimamisha mchezo.
Ndio.
Angesimamisha mchezo, mpira uelekee goli la Mbeya City, au sivyo?
Mbeya City. Ndio.
Na kama mpira ungeelekea kwenye goli la Mbeya City, asingetoa hii foul ambayo hata hivyo hawakustahili Mbeya City kupata hii foul. Sawa? Kwa sababu mpira kaucheza nani hapa Ahmed?
Mchezaji wa Mbao.
Ameucheza very clearly bila kuhatarisha usalama wa mwenzake. Kaucheza ule mpira unaondoka, halafu mpira umeshaondoka. Hii inaitwa late challenge. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa free kick kuelekea Mbao na kadi ya njano
Challenge. Free kick kuelekea Mbeya City.
kuelekea Mbeya City na kadi ya njano kwa mchezaji wa Mbeya City.
Kadi ya njano Mbeya City.
Umeona hiyo?
Badala yake ikawa kinyume chake.
Sasa imekuja imetokea kinyume. Sawa? So hii decision ndio iliyokuja kwa cost Mbao kufungwa goli la pili ambayo hawakustahili kufungwa. Na ndio maana hata baada ya hii goli kufungwa, wachezaji wa Mbao walimfuata Martin Sanya, bana assistant referee, bendera ilikuwa juu, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Lakini wakati huo assistant referee ameshusha sasa bendera. Sasa kosa aliyofanya assistant referee, hakutakiwa kushusha bendera hata baada ya Martin Sanya kutoa hii foul.
Okay.
Why? Kwa sababu kabla ya hii foul aliyoiona Martin Sanya, kulikuwa na uvunjifu mwingine wa sheria ambayo ilikuwa ni offside alionyeshwa assistant referee.
Offside.
So alitakiwa asimame na ile bendera mpaka huu mpira uvuke katikati ya uwanja,
Oh.
mpaka mpira uvuke uende kwenye zone ya
Uvu. Ya Mbeya City.
Mbeya City.
Ndio ile offside inakufa sasa.
Ndio offside inakuwa. Kwa sababu gani? Ukiendelea kushikilia bendera ya offside, unamnufaisha nani hapo? Unamnufaisha Mbeya City, wakati ambapo offside ilikuwa ya Mbeya City.
Ili waamuzi wengi watakuwa aidha wanajisahau, Unakuta kweli amenyoosha for offside, lakini kwa kuwa msaidizi wake nani, kwa kuwa center referee hajaona, basi anaamua kushusha, tuendelee na mchezo.
Ni kosa kubwa sana hiyo. Hutakiwi kushusha mpaka mpira uvuke nusu ya uwanja
Uvuke. Kwa kimsingi unapaswa ukomae mpaka akuone, si ndio maana yake?
kabisa.
Sasa tuwape na simu wao wanapigiana au bana kuna offside hapo ni
Ndio maana wenzetu huko nje wana yes.
vifaa vya kuvaa. Hapa tuwezi kumlaumu Sanya wala line 2 tunaweza tukamlaumu.
Mimi nitamshauri Sanya ajaribu kuangalia engo anazopita, ni lazima ajitahidi kuweka mpira katikati yake yeye na mwamuzi msaidizi.
Okay. Na niliambiwa unatakiwa usimame
Hichi ndio kikubwa. Naomba mpira huu.
unatakiwa usimame dai nini?
Tuweke mpira hapa.
Diagonal. Mambo lugha hizi. Yaani ukae in a way kwamba mpira unauona na msaidizi wako unamuona. Sasa Martin hakukaa hivyo, yeye kamtia mtu mgongo namna hii, haiwezekani kama anakimbia riadha.
Yes.
Alafu kwa muda mrefu sasa. Haya, kwa hapo Martin Sanya unajipunguza max kidogo, tutakwambia baadaye umepata ngapi. Hebu tukaangalia tukio la nne, penati Mbeya City ilikuwa
Sasa hii hapa bana, mimi Sanya mimi sijui aliona nini. Very clear penalty. Au sio?
Ndio.
Hii hapa Mbeya City alistahili kabisa kupewa penalty.
Kwa sababu mchezaji wa Mbao hakucheza mpira.
Hajaugusa mpira kwa namna yoyote.
Yani sababu ilikuwa very clear.
Hii hapa angalia. Anamwambia nyanyuka tuondoke.
Ila ngojea, rudi kidogo, rudi kidogo.
Eh?
Nafikiri kuna kitu Sanya alichelewa kukiona. Rudi tena.
Nini?
Twende.
Anamtizama assistant referee.
Angalia anakutazama huku. Angalia, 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 angalia.
Anatizama kwa assistant referee. Ameshageuka.
Ameiona, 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 ameiona.
Ameshageuka.
Nilifikiri aligeuka kumkuta tayari mchezaji wa Mbeya City kaanguka, kumbe aliona hata ile clash. Alafu anasisitiza nyanyukeni twende.
Nyanyuka tuondoke.
Haya bana, Martin Sanya na hiyo pia ame
Hii labda Mbeya City unakumbuka walipata goli lao kupitia pigo la penalty. Kwa hiyo akaona kuja kutoa tena penalty dakika ya 91 ya mchezo, au sio?
Haikatazwi kutoa penati hata tano kwenye mechi moja as long as makosa yamefanyika.
Baada ya tukio hii ndio Mbao walienda kupata penalty. Yeah.
Haya.
So
Martin Sanya amepuyanga kwa mujibu wangu mimi, ila kazi anasema ameteleza. Ni Kiswahili tu, lakini maana yake ni kwamba amekosea. Tukatazame mechi ya Mtibwa na Polisi Tanzania.
goli la Polisi lililokataliwa.
Goli la Polisi lililokataliwa. Katikati alikuwepo Abdallah Mwinyi Mkuu. Sijamshuhudia kwa undani kabisa, lakini anatajwa moja kati ya waamuzi wapya bora kabisa kwa hivi sasa.
Mshuhudie hapa Sheikh. Mshuhudie hapa. Mshuhudie hapa. Sawa? Aha. Hapa sasa. Mimi napataka hapa. Eh?
Ameshaukamata hapo tayari. Ameshaukamata.
Ameumiliki. Sawa? Mimi ndo kado.
Sawa.
Sawa?
Ila kado mfupi, tuendelee.
Hapa. Wewe unakuja unaruka na mimi sasa.
Mimi ndo bwana Sabilo.
Ehe. Tap. Foul sio foul? Mikono yangu mimi haiwezi kubaki juu.
Ndio.
Au sio? Ni lazima ije chini. Wakati nakuja chini. Eh? In the process ya mkono wangu kushuka chini nikiwa nimeumiliki mpira. Wewe unaugusa huo mpira. Ukishaugusa huo mpira, what next? The goalkeeper is in full control of the ball when he has handled the ball with both hands. Goalkeeper anaumiliki 100% wa mpira wakati akiwa ameumiliki mpira kwa Mwinyi Mkuu.
Ameukamata kwa mikono yake miwili.
Big up.
Mwamuzi mzuri. Kwa Kwa faida sasa.
By the way, hii mechi match commissioner alikuwa
Manyanya mwenyewe James Bwire.
Manyama Bwire.
Manyama Bwire.
Sawa Sheikh.
Kwa faida kwa siku nyingine kwa Kado na makipa wengine, huwa ukuwa mpira wa kudaka. Yaani ilikuwa lazima hichi ambacho kimtokea hapa kiwe.
Yeah.
Alichopaswa kufanya Kado hapa alikuwa ni
Why? Ana uwezo wa kumiliki mpira? No, mwacha miliki.
huyu Kado angeshuka nao huu mpira chini, kuna hatihati ukamponyoka.
Yes. Huyo anaitwa Kado Manjo. Ni mmoja kati ya magolikipa bora walioko kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Nafahamu unavyozidi kwenda juu unapoteza balance.
Yeah. Ukiguswa sasa, umeanzisha jambo la maana. Goal area. In the goal area, goalkeeper anaporuka, forward akaruka naye, advantage kubwa anapewa goalkeeper.
Goalkeeper.
Yes.
Lakini ukiusalama zaidi, huu ulikuwa ni mpira
Utoe kona, alafu ije ipigwe kona, ije itumbukie.
hiyo itakuwa shida yenu nyingine, lakini hiyo aliyoifanya ni riski sana.
Bana, mimi namunga mkono Kado.
Na hapo tunampongeza mwenye mkuu kwa
Dakika ya 5 tu ya mchezo.
Baraka Gamba Majogoro. Maksudi ile.
Red card.
Maksudi kwa sababu
Red card. Clear red card.
mwanzoni nilihisi kwa sababu huyu ni mrefu Majogoro, kwa hiyo hapa alikuwa kwenye harakati za kushusha mguu, lakini ukiangalia ile action ya mwisho unaona kabisa alikusudia.
Yes. Yes. Reaction. Reaction usoni. Alafu naomba utizame hii vizuri. Angalia. Angalia reaction yake sasa. Anamchekea referee kumuonyesha kwamba no. Alafu mind you, aliyecheza foul ni nani? Jafar Kibaya.
Jafari Kibaya.
Striker mwenye kasi ya ukweli. Hakuna defender atapenda kumkaba huyu mtu.
Okay.
Au sivyo? So ni bora kupunguza makali mapema.
Hivi alipewa hata njano?
Haikutolewa hata njano.
Kapuyanga mwenye mkuu. Mwamuzi wako amepuyanga.
Ameteleza. Ameteleza.
Ameteleza, amepuyanga.
Ameteleza. Ameteleza.
Haya, kwa sababu haikuwa red card basi hata iwe kwa sababu hiyo si ni dangerous play.
No. Yeah, serious foul play, not dangerous.
Serious foul play.
Serious kwa sababu alafu ameukita, kakita pale.
Serious. Mtu amenyanyua mguu afu amekita.
Tuiweke vizuri. Amekita kabisa hapa. Hii hapa.
Hiyo.
Hii.
Hata njano hamna.
Mapema saizi bwana, tunatoaje kali mapema? Ndio vitu vya kumrekebisha Abdalla Mwenye Mkuu hapo.
Amepuyanga. Tusioneane aibu. Tukatazame tukio jingine, nadhani ni serious foul play nyingine kwenye mchezo huo huo kati ya Polisi Tanzania. Akapita juu yake.
Nadhani look.
Mohamed Kasim yule mlinzi wa kati.
Alafu mguu wa pili huo unakuja. Sawa, anajifanya hivi kweli kuna mtu yupo chini yako, alafu eti mimi nakukazia macho na kutizama wewe wakati hapa chini kuna mtu.
Unamkanyaga. Kwanza
Huangalie usalama wa mwenzako hapa chini.
naturally unapokanyaga kitu ambacho si ardhi lazima utashtuka.
Yeah. Yes.
Lakini sasa huyu yuko very confidence.
Hakuna. Yes.
Say.
Umeona hii?
Na ilikuwaje hii?
Dakika ya 83.
82, 83.
Ha? Sawa Sheikh. Kwa hiyo hii mechi
Ingawa hii unaweza usimlaumu sana mwamuzi kwa sababu hata huyu mcheza faulo mwenyewe ametumia akili ya mpira sana.
alitoa foul.
Anatazama kwingine alafu chini huku anafanya uhuni. Lakini kwa hizo dakika mwamuzi unapaswa kuelewa mechi inaendaje. Kama ni mechi ya undava unapaswa kuongeza makini.
Kweli, kweli. Sasa hapa
Hii mechi ilikuwa ni ya undava na hiyo ni dakika ya 83. Kwa hiyo waamuzi walipaswa kujua kabisa kuna makosa yanafanyika na inabidi niongeze makini.
Abdalla Mwenye Mkuu ni mwamuzi mgeni kwenye VPL.
Sawa?
Sawa. Experience makes man perfect. Uzoefu ndio unamfundisha, ndio mwalimu bora siku zote.
Sawa. Sawa.
Naamini kwenye mechi ijayo atagangamana zaidi.
Tumsamehe kwa kutokuwa mzoefu.
Yes. Give him a second chance.
Lakini
Lazima apewe second chance.
bado amepuyanga.
Tunarudi pale pale. Hebu tuangalie serious foul play nyingine tena kwenye mchezo huo huo kati ya Mtibwa na Polisi Tanzania. Ilikuwa ni mechi nzuri.
Ahmed, sio foul play zilikuwa mbili tu kaka.
Zilikuwa mbili tu eh?
Zilikuwa mbili tu. Zipo mbili tu.
Basi hebu tumalizie na tukio la goli la Polisi Tanzania, au ndio ile ambayo tayari tushatazama?
Bana, Polisi Tanzania hii mechi hawajafunga goli bila kuvunja sheria.
Eh? Basi sawa.
Sawa.
Okay.
Unahitaji maji Ahmed.
Basi sawa, tukapate break. Tukirejea tunakuja kuangalia mechi nyingine. Bado tuna mechi nyingi hapa za kutazama ndani ya kipyenga cha mwisho, lakini kwa tathmini ya mechi ambazo tumeziangalia hapa, Hery Sasii amepuyanga, Martin Sanya alifanya vizuri akapuyanga, kwa hiyo yupo katikati. Alafu Abdallah Mwenye Mkuu amefanya vizuri alafu amepuyanga, kwa hiyo naye yupo katikati. Kwa Abdallah Mwenye Mkuu tunamsamehe kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza. Kwa Hery Sasii na Martin Sanya tunawaambia waongeze umakini. Tutarejea. Mimi Ahmed Ali, niko na VAR. Si kwa ubaya, lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakumbushana. Hata vitabu vya dini vimesema kumbushaneni, hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo ukiona mechi yako inachambuliwa na tunakwambia umepuyanga, si kwa nia mbaya, si kwa nia ya kukuchongea utolewe kwenye kazi yako, bali dhamira ni moja tu, kukumbushana ili wakati mwingine uweze kuwa bora zaidi. Kuchezesha VPL si ndoto ya kila mwamuzi. Ndoto ya kila mwamuzi ni kuchezesha michuano mikubwa zaidi, kwa maana ya AFCON, Klabu Bingwa Afrika.
Mwalimu darasani. Hata mwalimu darasani anakuja na somo, anawafundisha, alafu mnaenda kwenye mtihani, kisha mnakuja kwenye corrections.
Yep.
Kipenga cha mwisho ni sehemu ya corrections tu.
Ya correction. Yes, na ndo hivyo, tukubali kukosoana ili tuweze kufikia malengo, tusinuniane.
Yeah.
Bana, tukatazame mchezo kati mtu anakuambia wewe unachambua chambua tu, wewe ushaikuwa mwamuzi. Mechi nyingine wapi?
Kaka, yamekusibu nini hayo? Inawezekana sio bure. Niambie.
Mimi sinajua Waswahili. Mimi najua ndugu zangu hawa.
Niambie kaka.
Haya, tukatazame mechi kati ya Simba na Azam.
Wiki iliyopita tulikuja na hii mechi, lakini kutokana na wingi wa clip, kuna clip
Ndio. Winga matukio. Ndio.
kuna clip hii haswa imekuwa ikiongelewa sana, goli la Kagere. Goli la Kagere.
La Kagere.
Watu wakawa wanafananisha na goli alilofunga David Molinga dhidi ya Mbao, kisha lile goli likakataliwa.
Ndio.
Sawa, kwamba alikuwa offside. Sasa mbona hata Kagere goli lake linafanana na hiyo?
Alifunga.
Sasa kama ilivyo ada yetu, sawa, hapa mpigaji wa mpira Francis Kahata, sawa, mfungaji wa goli Meddie Kagere, sawa. Wakati mpira ulipokuwa unatoka kwenye mguu wa Francis Kahata, ndipo offside inapohukumiwa.
Inapohesabika.
Kuna defender wa Azam namba 1 huyu hapa, na Mwadini Ali alikuwa golini. Kwa hiyo tayari kulikuwa na madefender wawili, sawa, ambao sheria ya offside inasema offside ni mchezaji kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko aidha mpira au mpinzani wa pili.
Wawili. Wa pili.
Sasa hapa mpinzani wa pili, wa kwanza,
Goalkeeper.
au tufanye hivi, ingawa goalkeeper haonekani, lakini tumwekee tu hapa namba 1 yake, mpinzani wa pili. Nadhani huyo alikuwa ni Amoa, au sivyo? Yupo hapo. Kwa hiyo chini ya Meddie Kagere kulikuwa na madefenders wawili.
Okay.
Hatuangalii alipopokea mpira, tunaangalia alipopigiwa mpira. Angalia mpira ndo huo hapo, utatoka hapo sasa hivi. Anakuja, wakati anakuja Mpira uko juu, anaonekana alikuwa kwenye offside position.
Niko offside.
Yani alianza kuonekana yuko kwenye offside position wakati gani? Mpira tayari upo katikati ya safari kwenye ligi kuu ya Vodacom.
Uko juu. Kazi nzuri Jesse Rasmo kutoka Morogoro. Haya, tutazame, bado tunaangalia mechi hiyo hiyo, tuiangalie penati.
Hii tulikimbizana nayo.
Ndio.
Nilimwomba Patrick wiki iliyopita hapa, nilikuwa na Patrick.
Ndio.
Bana Patrick, niachie moja basi. Akaniambia kazi utakuja nayo wiki ijayo. Haya, na
Okay. Patrick si mjanja mjanja yule.
anakushinda wewe.
Mimi muungwana. Patrick mjanja mjanja, mimi muungwana.
Hii hapa. Hii.
Msogee.
Yes, sio mbaya ukisogea. Hii tuliitizama, it was a clear penalty. Sawa.
Ndio.
Hii ya Mzamiru naomba itizame vizuri. Itizame kwa umakini.
Titi. Kitu labda hii.
Utaiona tu. Kaka, mbona una haraka?
Sawa.
Tulia utizame.
Sawa. Wewe ndo maana nakuita VAR.
Asante Sheikh kwa kunibatiza jina jipya. Ehe. Hapo sasa. Naomba mtizame. Yakubu kuna namna yote
Kama mkono umefanya kazi hivi. Turudi nyuma.
tunarudi wapi?
Turudi nyuma kidogo. Mkono ule wa kulia ule.
Huu hapa.
Sasa kama kuna kitu umefanya ule.
Umeona hapo? Na isitoshe baada ya mkono
Hii inafanana na ile ya mbao eh?
Mbao. Yeah. Nafanana nayo. Mind you, sasa hapa Hans Mabena, kumbuka this was a counter attack. Alikuwa nyuma ya tukio. Hii mwamuzi msaidizi alitakiwa kumsaidia. But inawezekana waliongea na wakasahau kwamba ikitokea tukio ndani ya penalty box, je, ni kusaidia au nisikusaidia? Inawezekana, sisemi kwamba ilikuwa hivyo, inawezekana hawakudiscuss hiyo kitu.
Okay.
But hii tena tunarudi huko kwamba hii mechi Simba versus Azam sio mechi soft soft. Inawezekana walikuwa wanataka kuona nani watu wame yes, physics inatumika na vitu kama hivyo, au sivyo?
Fiziki.
So labda kutokana na implementation ya foul tutazitoa katika mazingira gani, inawezekana hiyo bana laini laini achana nazo, wajikaze.
Okay.
Sawa?
Mabena huyo kutoka Tanga.
Yes. Sasa
Huyo Mabena Alkasusi na Mponza. Anakunywa sana pale Mkwakwani nje pale.
bwana, hebu achana na masuala ya nani hii. Tukio hili hapa ndio Patrick mimi alitaka kunikimbiza nayo, nikamwambia hii bwana, mimi lazima niguse leo. Naomba tutizame inayofuata hii. Mstari ni sehemu ya uwanja.
Sehemu ya uwanja.
Kwa hiyo the boundary lines declare kwamba upo nje ya 18, ndani ya 18 au ndani ya uwanja. Sawa, tuseme okay, huku ndo kwenye uwanja, hapa ni eneo la touchline, alafu hii ni nani hii? Ni eneo la nje ya uwanja. Kwa hiyo mguu ukiwa juu ya boundary line, wewe uko kwenye sehemu ya hiyo eneo husika.
Sawa.
Kwa maana hiyo, angalia kinachotokea hapa. Wao wakafanyaje? Hujaona vizuri Sheikh?
Sijaone
Haya, ngoja nikuonyeshe hapa.
macho ya kizee hayo.
Mzee yuko wapi?
Unioni?
Mikono hiyo.
Kasukuma.
Sawa?
Dhahiri kabisa.
It was supposed to be a penalty.
Alafu Mtu ambaye alikuwa kwenye position nzuri kabisa kwa sababu mikono naiona hivi ni line 2.
Bana, Mabena alikuwa karibu na tukio.
Na line 2 alikuwa karibu ya tukio.
Line 2 yuko mbali.
Yani
Mabena yupo kwenye tunaangalia uhalisia.
unatafuta
No, hayuko kwenye kifua cha Donald Ngoma.
Sawa.
Pale Mabena hayupo kwenye kifua cha Donald Ngoma. Yuko kwa pembeni. Kwa hiyo kama huyu ndo Mabena lazima akae pembeni.
Sawa.
Au sivyo? So mkono hapa. Sasa sikusukumi sheikh, mbona unakuwa moga? Unasikia huu mkono, au sivyo? Position hiyo, mikono yangu ingekuwa hapa, au sivyo? Si inaonekana?
Ndio.
Kama haiko hapa iko wapi?
Mimi sijakubishia, lakini sasa huyu
Assistant referee yuko mbali. Huyu yuko yadi 5 kutoka kwenye tukio Ahmed. Angalia, he is only 5 yards kutoka kwenye tukio.
Kazi. Kazi. Yaani yule anaona sasa mkono unaenda, afu anashindwa kumsaidia mwenzie.
Yes, kule mbali. No. Kiutaratibu, kwa mujibu wa sheria, implementation ya sheria, assistant referee atamsaidia referee kwenye zone ya tatu iliyo. Tunapozungumzia zone ya tatu, huu uwanja unagawanywa mara tatu. Kuna zone ya far zone, alafu kuna middle zone, alafu kuna near zone kwa assistant referee, au sivyo? Foul ikitokea near zone ni 100% assistant referee amsaidie referee kama referee hajaona.
Hajaona.
Sawa. Katikati kuna option. No, Mabena is right close to
Tukio.
tukio, alitakiwa kuihukumu.
Sawa. Kila mtu abaki na msamo wake. Mimi nalia na line 2, wewe lia na Mabena. Hebu tuhame kwenye mechi hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo.
Nitakupeleka kwenye kozi ya ureferee sasa hivi.
Nikafanyeje? Kukimbia siwezi. Hebu tukatazame mechi ya kimataifa hii, wananchi Yanga dhidi ya Pyramids. Tuangalie goli la pili ambalo Yanga walifungwa. Lina nini hili goli? Basi Yanga wanatamani waambie sio goli. Shaandikwa hiyo mzee. Mambo yalianza hapo. Ngasa. Ni vile tu Yanga wanamheshimu, lakini wangembeba. Yale makopo ambayo watu wamemtupia Zahera yalikuwa yawe ya Ngasa yale. Haujatoka. Haujatoka mpira.
Haujatoka.
Haujatoka na
Namba mpira. Hapa sasa. Tuseme mpira ulikuwa hivi.
No.
Tuseme huku ndo nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, sawa?
Huku ndani ya uwanja.
Uwanjani.
Mpira uko hapa.
Mpira uko hapa?
Mimi nataka niweke mpira uwe hapa kabisa.
Sasa
Hapa. Mimi nataka mpira ukae hapa.
uwanja uko wapi?
Uwanja huu uko.
Au uwanja.
Yeah.
Sawa?
Mimi nataka huu mpira ukae hapa. Au ukae hapa. Sio A ya Osman Kazi na Ahmed Ali, A. Mimi nahitaji hapa. Goli.
No goal.
Sheria inakwambiaje? Inakwambiaje hapa?
No goal.
Hapa. Mpira umetoka au hujatoka? Idadi kubwa ya mpira
Ya mpira huko sehemu ya nyavu.
uko sehemu ya nyavu. Sawa?
Ndio.
Lakini wanakuambia bado sio goli.
Okay.
Sawa? Tunakuja hapa. Inakwambia goli. Hapo sasa ndio goli, kwamba mpira mzima. Sasa hii, kwa nini ukatai kwamba huu mpira haujatoka?
Uvuke.
Kwa nini unataka kukataa kwamba huu mpira umetoka?
Basi kwa elimu ile nimekuelewa.
Umeona? Tumekubaliana sheria inavyotaka, sio mimi ninavyotaka. Sawa?
Kwa hiyo sheria inasemaje sasa? Tufanye summary.
Sheria inasema the whole of the ball, mpira mzima huu ulitakiwa hapa, umetoka hapa.
Hapo ndo umetoka.
Sawa? Hapa ndo mpira umetoka.
Sawa.
Mstari ni sehemu ya kiwanja. Kwa hiyo hata ukigusa kidogo hata hapa bado mpira haujatoka, lakini unatakiwa si.
Aha. Na
Kwa hiyo hii hapa ndugu yetu wanakuja wanazoea mpaka huko nje, madhara yake inakuja kutucost,
ndio kwenye mechi kubwa, ndio
inakuja kutucost
mechi za kimataifa.
kwenye mechi za kimataifa sana sana mno.
Kwa hiyo imewakosti. Imewakosti nyinyi Yanga, imewakosti.
Hapa issue sio mimi Yanga au wewe Simba au nani Azam au nini, Utanzania umetucost Sheikh,
Jezi zetu sisi Tanzania tunazijua ni za blue,
na njano away.
hizo za kijani za Yanga. Kwa hiyo kama imewakosti, imewakosti nyinyi Yanga.
Haya, tuangalie tena mbele huko, mbele ya safari.
Hebu tuangalie kadi nyekundu ya Kelvin Patrick Yondani, Vidic Cotton Juice. Watoto wa Mwanza walifanyaje kwenye hii mechi?
Alijitoa mhanga kwa ajili ya timu, but ilimcost kitendo alichokifanya kipindi cha kwanza.
Okay.
Discipline, discipline, discipline. I always cry for discipline kwa wachezaji wetu. Ndicho kilichopeleka Yondan kuonyesha kadi nyekundu.
Na kuna siku kuhusiana nilisema kitu kama nakumbuka vizuri. Nikasema uhuni una mwisho wake. Kwa hii hatuwezi kumlaumu. Alikuwa anaiokoa timu. Unatazama tamthilia ya Wounded Love?
Hapana, muda huo sina Sheikh.
Hautazami? Una hapa cha kuipigania Yanga yake tunamfananisha na mtu mmoja anaitwa Kamanda Jefdet. Sasa kwa kuwa wewe utazami tamthilia hiyo, basi tuliache kama lilivyo.
Wale ni actors, Yondani sio actor. Sasa hapa subiri Ahmed, subiri. Hatuko kwenye Wounded Love hapa. Hapa sisi tuko katika mapambano ya kiume.
Unaangalia, sema unaona aibu kusema unaangalia huyo.
Ahmed, hii kadi tuna mshabiki wetu mmoja alinitumia message kwamba mbona hatujaona Yondani akionyesha kadi ya njano, bali tuliona Shishimbi akionyesha kadi ya njano.
Okay.
Hii kadi hajaonyeshwa Shishimbi.
Aha.
Sawa, hii kadi alionyeshwa Yondani. Ukitaka kujua Yondani ndio ameonyeshwa kadi, mwangalie Shishimbi wakati foul iliyochezwa na Sydney kwa mchezaji wa Pyramids, referee alikuwa anaondoka, Shishimbi akawa anaondoka. Shishimbi akiwa captain wa team ndio amekuja kuhoji kwa nini Yondani kaonyesha kadi ya njano.
Njano.
Na inavyoonekana hakuna foul iliyotokea hapa tangu Shikalo alipoupiga mpira.
Ndio.
So ilikuwa ni goal kick. Inakuja hapa sasa, baada hii hapa ndio inakuja Shikalo anapiga goal kick. Sawa, amepiga. Unamwona Yondani hayuko sehemu yoyote ya nani. Referee anaenda akikimbia baada ya kuhukumu. Yondani inawezekana kuna maneno alimwambia
Maamuzi.
mwamuzi, sio matusi.
Maamuzi alikuwa anatoka wapi?
Sina uhakika sana, sijafuatilia.
Najaribu kuangalia kama alielewa hayo maneno ya Yondani.
Kuna kitu kinaitwa nani? Reaction, either kwa maneno au kwa vitendo.
Okay.
Sawa Sheikh.
Haya, tumemaliza.
Kwa hiyo discipline hii ndio jamani tunawalilia wachezaji wetu
Sana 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 tumekumbushana sana, tukasema kwa hapa nyumbani unaweza ukapeta, waamuzi wanaweza wakasema tumemzoea, ndio kawaida yake, wakakuachia. Lakini unapokutana na waamuzi wengine kama hao ambao wako straight na masuala ya sheria, basi wanakuadhibu moja kwa moja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimemkuta ndugu yetu Kelvin Yondani, atakosa mechi inayofuata. Ni pigo kubwa, mmepata pigo kubwa.
sana. Kwani wewe sio Mtanzania?
Mimi Tanzania.
Napata mashaka Ahmed. Ahmed, napata mashaka. Nitakuchunguza.
Bana, kwa heri. Mimi naitwa Ahmed Ali.